Your day is coming up well. It's a great pleasure to have you. My name is Linda Alela. I'll be taking you through the stories of the day and so much more, even as we continue to prepare and to ensure that we give you the best of where you are and beyond. So we go straight to the stories, and that a section of UDA leaders in Mombasa has opposed ODM's zoning plan, arguing it undermines democratic choice and limits leadership opportunities. That is especially for the youth. The leaders warn that zoning political areas of influence could deepen divisions and restrict voters' freedom to elect leaders of their choice. Speaking in Jomvu constituency, political advisor in the office of the president, Karisa Nzai, urged young people to register as voters and actively participate in leadership. He encouraged the youth to take up opportunities to vie for the positions at both county as well as national levels.
Hakuna cha zoning, hakuna cha zoning. Mwanaume nguvuze, kama una watu tutakuwa hapo na sisi tutakuwa hapo. Hakuna cha zoning hapa. Zoning ilikuwa zamani, lakini sasa tunawauliza watu wajitokeze kwanza. Vijana nawaomba na wakaaji wote, tuchukueni kura sahihi kipindi hichi, tushike kamate, tukamate kura na sisi tuwe tuko tayari kufanya uchaguzi na kuchagua yule mtu tunataka. Tumekubaliana kwa kauli moja kwamba watu watajitokeza siku hiyo na watapiga kura, na hivi sasa pia ni ombi langu kwa wale wengine ambao hawakuweza kufika katika mkutano huu kwamba mjue mkiwa katika maeneo haya ya Jomvu, nyote mjitokeze na mpige kura ya chama cha UDA. Basi ni lazima turudishe mkono kwa rais yule ambaye alinichagua na hivi sasa ametupa nafasi tena, nikiwa tuna gavana wetu Sarai na niko kama mbunge wa eneo la Jomvu, tuna senators, tuna women rep Barayani na wengine ambao wanajitokeza katika viti vya MCA. Wote naomba mchague kwa chama cha UDA kwa sababu hiyo ndio chama ya serikali na ndio tunataka maendeleo, tupate TVET, tupate kiongozi anaweza kutusaidia kutuletea mambo ya housing, kuangalia kuhakikisha SHA inaenda vizuri, kuhakikisha kwamba makazi ya watu ya watoto wa Jomvu yanaangaliwa vilivyo, sio kwamba kazi zingine wengine wanapata na wengine hawapati.
Still on politics, and leaders from the United Democratic Alliance